Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana asubuhi ya leo kwa ajili ya tukio hili muhimu la kutia saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa maji kwa ajili ya wananchi wetu wa wilaya hii ya Mbozi na hasa kwenye maeneo mahususi ya miji ya Vwawa na Mlowo na maeneo yanayozunguka maeneo hayo. Lakini kabla sijasema, nilete salamu za wabunge wa majimbo hayo mawili, Vwawa pamoja na Mbozi, ambao nimezungumza nao mimi mwenyewe. Walitaka kuja, lakini mimi nikawazuia, nikawaambia mna kazi ya msingi ya bajeti, na kwetu sisi bajeti ni jambo kubwa. Mtakuja hapa kwenye kutia saini, mkipitwa na kakitu kadogo kwenye bajeti mtaikosesha wilaya na majimbo yenu jambo kubwa zaidi. Kwa hiyo bakieni, mimi nitawawakilisha, lakini wakaniambia watawaleta wasaidizi wao au makatibu wao. Niwashukuru mmekuja, lakini nimeona niseme, maana yake huwa kunakuwa na hadithi nyingi. Unaona mbunge hata hajaja kwenye kusaini mradi wa maji na maneno kama hayo. Wamekuja kupitia mkuu wa mkoa. Mimi ndio nimewaruhusu wasije ili wafanye mambo ya msingi ambayo wanatakiwa kuyafanya. Ndugu zangu, tumeshuhudia utiaji wa saini wa mradi huu wa muhimu sana, na nikushukuru katibu tawala wa mkoa, umetoa utangulizi wa msingi kwa sura ya upatikanaji wa maji, na nikushukuru pia mwenyekiti wetu wa chama mkoa kwa kuweka msisitizo na msukumo wa kuhakikisha yale ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yanatokea kwa wakati ili wananchi wabakie na shughuli za kujiletea maendeleo, lakini yale yanayohusu utatuzi wa changamoto yabakie kwetu. Ndugu zangu, ingetosha kuwapongeza mamlaka ya maji kwa kufanya mchakato wote mpaka kukamilisha na kupata mkandarasi na leo kufikia hatua ya kusaini mkataba. Lakini pia tungempongeza mkandarasi kwa kupata kazi ya kufanya, alafu tungesema sasa tusubirie matokeo. Lakini tumepewa dhamana ya kusimamia mkoa wa Songwe, na dhamana hii si ndogo, ina wajibu mkubwa nyuma yake. Kusaini mikataba ya miradi ya maji ni jambo moja, lakini kuwa na maji ya uhakika yatakayoendelea kutiririka muda wote ni jambo la pili la msingi sana. Na maji hayo ili yatiririke yanahitaji jambo la msingi sana, linaitwa uhifadhi wa mazingira na kutoharibu vyanzo vya maji. Moja ya changamoto kwenye maeneo mengi nchini, tunajenga mradi wa fedha nyingi, baada ya muda mfupi kina cha maji kinapungua na ule mradi kubadilika kuwa white elephant. Sisi ni viongozi, tumepewa dhamana. Pesa inayowekwa kwenye ujenzi wa huu mradi kwenye huo mto Mafumbo ni zaidi ya bilioni 7. Bilioni 7 ni fedha nyingi sana. Lengo ni kutatua changamoto ya maji kwa wananchi. Kama huo mto una chanzo na chanzo chake kisipohifadhiwa, huu mradi baada ya miaka 3 hautakuwa na tija kwa wananchi, na hivyo tutakuwa hatujatatua tatizo la wananchi la ukosefu wa maji kwa muda mrefu. Wote mnajua maji ni uhai. Bila maji hakuna kinachoweza kuendelea. Ili tupike tunahitaji maji, ili tulime tunahitaji maji, ili tuishi tunahitaji maji. Maji ndiyo maisha na maji ni uhai. Sisi ni viongozi, mimi niwahakikishie kwenye hilo hatutakuwa na mchezo wala msalia mtume. Tutahakikisha mahali popote panapohitajika kuhifadhiwa kwa ajili ya tija ya wananchi wengi na kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa maji kwa kizazi cha sasa na kijacho, tutafanya hivyo na hatutakuwa na masihara na hilo. Hatuwezi kuwa sehemu ya kujiletea madhara Sisi wenyewe ni lazima tusimame mguu sawa, tujue tuna wajibu, na mimi niwahakikishie wajibu huo tutautekeleza, na kila mmoja anayetakiwa kuwajibika kwenye eneo lake, kama hatajiwajibisha mwenyewe, tutamsaidia kwa kumkumbusha kuwajibika ili atimize wajibu wa kulinda sehemu inayotakiwa kulindwa, kuhifadhi sehemu inayotakiwa kuhifadhiwa, lakini kuongeza tija ya upatikanaji wa maji, kwa sababu bila kufanya hivyo tutajikuta muda mfupi ujao tupo kwenye changamoto kubwa. Na hili linaenda sambamba na uhifadhi wa mazingira kwa jumla. Maeneo yaliyohifadhiwa ni lazima yaheshimiwe, kwa sababu ili tutengeneze mazingira ya upatikanaji wa mvua za kutosha ambazo ni sehemu ya ongezeko la maji kwenye mito yetu, ni lazima kuhifadhi mazingira bila kuoneana haya wala aibu. Mimi niwahakikishie hilo tutalifanya kwa dhati ya mioyo yetu. Nirejee kuwashukuru tena. Mkataba umesainiwa. Mkataba ni jambo moja na matokeo ni jambo la pili. Sisi tunataka matokeo. Tutasimamia kuhakikisha matokeo yanapatikana. Na matokeo hayatafutwi kwa maneno. Maneno mengi hayaleti matokeo. Matokeo ni vitendo, na tusubiri kwenye vitendo. Asanteni sana.
Ndugu zangu, leo tumeshuhudia utiaji wa saini wa kuanza mradi mkubwa wa takriban bilioni 7.3 katika mji wetu wa Vwawa na Mlowo. Ni mradi ambao ni mkubwa sana kama utatekelezwa kwa muda uliopangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu wa Songwe una tatizo kubwa sana la maji. Hii asilimia 75 ya upatikanaji wa maji pengine ni wilaya moja tu ya Ileje ambayo karibu na asilimia kama si 80 ni 90, na ndio inaweza ikabeba pengine uzito wa mkoa mzima wa Songwe. Lakini ukija katika wilaya ya Momba na Songwe, hali ya maji ni mbaya sana. Na hii mkurugenzi wetu meneja wa maji mkoa wa RUWASA ni shahidi kwamba katika wilaya hizo pengine zinapaswa kupewa msukumo tofauti pengine na wilaya zingine. Lakini kwa leo mimi kama mwenyekiti nimekuja kushuhudia tukio hili la kihistoria. Niwaombe kitu kimoja. Ndugu zangu, tunapotia mkataba ni kitu kingine na utekelezaji ni kitu kingine. Mimi nimekuja kwa niaba ya wananchi na wanachama wa mkoa wa Songwe kwamba mradi huu utatekelezwa kwa miezi 15. Sisi tunapotoka hapa tunakwenda kifua mbele kuambia wananchi kwamba mradi utatekelezwa kwa mwaka mmoja na miezi mitatu. Wananchi wanaposikia taarifa kama hizi wanakuwa na furaha na kukiamini Chama cha Mapinduzi kwamba sasa tunaenda kukombolewa kwa kupata maji katika mji wetu wa Vwawa. Lakini inapokuja mradi sasa unasimama na kuchukua muda mrefu, kwetu inakuja kutumika kama fimbo ya kutuchapia kwamba tunawaambia wananchi katika majukwaa kitu ambacho hakionekani katika uhalisia wa kile tunachokuwa tumewaambia. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu tutakaotekeleza mradi huu, kama hakutakuwa na tatizo la fedha, tuombe pengine utekelezwe chini ya muda huo uliopangwa. Inawezekana kabisa kama tutashikamana pamoja, tutakwenda kwa nguvu moja, tukatanguliza nidhamu na uzalendo, inawezekana kutimiza chini ya mwaka mmoja. Baada ya kusema hayo, nimshukuru kamisa wetu, mkuu wetu wa mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu kwa kuja kwetu Songwe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kata ya Mlowo, kata ya Ichenjezya, kata ya Ilolo, kata ya Hasanga pamoja na Hasamba. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, hizi kata tunazozihudumia zina wakazi 137,010, na kati ya hao 137,010 tunahudumia wananchi wapatao 69,327 ambao ni sawa sawa na asilimia 50.6 ya wakazi wote wa hiyo miji miwili. Kwa sasa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bwawa Mlowo inatumia vyanzo vinane vya maji ambacho ni chanzo cha maji cha Mto Manteng, chanzo cha maji cha Mto Mlowo, chemchemi ya Nalaba pamoja na Mwasiana na Mgombezi, na visima ambavyo ni kisima cha Forest, kisima cha Selewa, Ichenjezya pamoja na Udivwawa. Na hivi visima vyote kwa amini vyanzo vyote hivi kwa ujumla vinatoa maji lita milioni 2.500,000 kwa siku, wakati mahitaji ya maji katika miji hii miwili ni lita milioni 13 kwa siku.
Na masaa ya upatikanaji wa huduma kwa sasa ni wastani wa masaa 10 kwa siku. Mradi wa maji wa chanzo cha Mto Mafumbo ni mradi ambao Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bwawa Mlowo ilipata kibali kutoka Wizara ya Maji, ambayo ni kwa mujibu wa bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 23/24 ambayo tulipata kibali cha kutekeleza huu mradi, na mradi ulitangazwa kwenye mfumo wa manunuzi wa serikali, yani wa TANEPS, na taratibu za manunuzi ya kumpata mkandarasi zimekamilika, na hivyo mkandarasi aliyepatikana anaitwa Classic Tanzania Limited wa Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi bilioni 7.342. Hii gharama ni bila VAT. Na huu mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utatekelezwa, tutauombea msamaha wa kodi. Kwa hiyo na mradi utatekelezwa kwa muda wa miezi 15 toka pale ambako mkataba utakuwa umesainiwa. Na kazi zilizopangwa kutekelezwa katika huu mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ujenzi wa dakio, yani intake, katika kijiji cha Mafumbo kilichoko kata ya Idiwili, na ili dakio au intake itakuwa na uwezo wa kuzalisha maji takriban lita milioni 3.200,000 kwa siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiki chanzo kikikamilika ni kama kitaenda kuongeza uzalishaji wetu wa maji mara mbili ya uliopo. Maana sasa hivi tunazalisha lita milioni 2.500,000 kwa siku, lakini chanzo tu hiki kitaenda kuzalisha lita milioni 3.200,000 kwa siku. Kwa hiyo na kazi nyingine ambazo zitakazofanywa na mkandarasi ni kulaza bomba la kipenyo, bomba lenye urefu wa kilomita 48 kutoka Mto Mafumbo mpaka pale ilipo hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo pale tutajenga mtambo wa kutibu maji. Hilo bomba ni la kilomita 48 na inchi ya kipenyo cha inchi 8. Vile vile atafanya kazi ya kujenga mtambo wa kuchuja maji katika eneo la hospitali ya rufaa. Atajenga nyumba ya mlinzi katika mtambo wa kuchuja maji. Vile vile mkandarasi atafanya kazi ya ujenzi wa mtandao wa kusambaza maji, yani distribution, kilomita 13 kutoka hapo kwenye ofisi ya Amini, kutoka pale ambako atajenga hilo chujio la kuchuja maji kwenda kwenye matenki ambayo tenki moja liko hapa kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa nyuma hapa, na bomba lingine litaenda matenki yaliyoko pale Ilembo ambayo yatalisha upande wa Vwawa. Kwa hiyo kuna bomba ambalo litakuja kwa ajili ya kulisha mji wa Mlowo na bomba lingine litaenda kwa ajili ya kulisha mji wa Vwawa. Vile vile mkandarasi atajenga barabara, yani access road, kutoka pale hospitali ya mkuu wa mkoa kwenda kwenye kilima pale tutakapojenga huo mtambo wa kutibu maji. Vile vile mkandarasi atasupply au ataleta gari kwa ajili ya ofisi na ununuzi wa viungio vya mabomba. Hizo ndo kazi kwa ufupi ambazo zitatekelezwa katika huu mradi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema mengi kwenye hotuba yako. Nililichukua hilo tu kwamba hutamchelea mtu. Tunakufahamu ulipokuwa katibu mkuu taifa wa Chama cha Mapinduzi, tunakujua, na sisi hatutafanya kazi kwa mazoea, tutatekeleza yale ambayo umetuambia leo. Ninaahidi hivyo, nina timu yangu iko pale, bila wasiwasi tutafikia malengo ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, na wala hatutawapa kigugumizi mtakapokuwa majukwani ukitekeleza mambo uliyoagizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni.